Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Kutokea kwenye album ya Made in Lagos iliyotoka mwaka jana mwezi Novemba toka kwa Wizkid, track namba 11 inazidi kupendwa sana na wasanii wa Marekani. Uncle Snoop hivi majuzi alipokuwa Insta Live akiwafurahisha mashabiki zake kama DJ huku akipiga ngoma mbalimbali za wasanii kutokea Afrika, kama amepiga ngoma ya Wizkid ya Essence aliyomshirikisha Tems. Haikuishia hapo, Ijumaa rapa mkongwe Fat Joe alionyesha kuikubali hii hit kwa kuweka artwork inayomuonyesha Wizkid kwenye kurasa yake wa Instagram na kuonyesha kuwa ni favorite track kwake kwa sasa. And Kylie Jenner pia ameonyesha kupagana na wimbo wa Essence toka kwa Wizkid baada ya kujiachia Instagram live akiwa anausikiliza wimbo huu huku akijaribu kufuatiliza baadhi ya mashairi. Ukumbuke audio pekee ya Essence toka kwa Wizkid ina views milioni 9.1 na video iliyotoka mwaka huu wiki mbili zilizopita ina views milioni 3.4.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Kutokea kwenye album ya After Hours iliyotoka mwaka jana toka kwa msanii The Weeknd, kuna single inaitwa Save Your Tears iliyoweza kufanya vizuri kama single na kushika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100, na pia album yenyewe After Hours iliweza kushika nafasi ya kwanza on Billboard 200. And hivi majuzi The Weeknd ameweza kuteam up na Ariana Grande kutuletea Save Your Tears remix, na mapokezi ya kazi hii ni makubwa sana na tayari inatabiriwa kuwa siku ya Jumanne kwenye chati mpya Billboard itashika nafasi ya kwanza.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Rapper toka South Africa Nasty C anazidi kuonesha kuwa hajakosea kumtaja kama rapper namba 1 Africa since achana Universal Music na kujoin Def Jam Records mwaka jana, akijaribika kitu moto ni ule ule. Kuna picha ambayo ameweza kuonekana akiwa pamoja na Uncle Snoopy na DJ Whoo Kid, na inadaiwa kuwa huenda Nasty C akapatikana kwenye album ya 18 ya Uncle Snoopy From the Street album, and get ready for that.
Zig, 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 oh my Yahweh.
If you really love hip hop, now utakuwa unahisi mziki unapwaya kwa kutokuipata ladha ya mistari ya Jabari Kendrick Lamar ambaye ni kwa muda sasa hajatoa kazi yote mpya tangu iachie Damn album April 14 mwaka 2017. Watu wengi wamemisi sana kutokana na ukimya wake muda mrefu, and kutokea LA Lakers basketball King James kupitia Twitter ameweza kuuliza ni wapi alipo Kendrick Lamar, maana ameweza kuumisi mziki wake mpya kwa muda sasa.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Tangu April 2 mwaka jana, rapper Tekashi 69 atoke jela kwa kufanya performance yoyote ile, and siku ya jana Jumamosi kwa mara ya kwanza aliweza kupata nafasi ya kufanya performance kwenye club inaitwa Night Club huko Orlando nchini Marekani. Na cha kushangaza, huenda watu walikuwa wamemisi sana rapper huyu licha ya kuwa na mambo ya ajabu, ila kwenye show hii mashabiki walikuwa wanaenda naye line to line na ikamfanya Tekashi ajisahau juu ya usalama wake mpaka ikafikia hatua akajirusha kwa mashabiki. It was a real magical. Ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jen Man.